Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi, na mzidi kulindwa na Mwenyezi Mungu. Let the presence of God always be with you, my fans. And so, guys, I'm really happy for the response of Senior Dave. And I say this, that Senior Dave hata akikuja asikie gari yake itaenda, ataipeana tu kwa Mungu. And I said majaribu ya Senior Dave ni kama yenye ilikuwa ya Ayubu. Alijaribiwa na shetani, lakini hakumuacha Mungu. Alizidi tu kukaa pale kwa Mungu, naye Mungu akampigania. So Senior Dave wakati ameambiwa story na gari, tunaona Ndolo na Elvis wakiogopa kumwambia, but kumbe ameshaona. Kumbe ile yenye kitu mnaogopa kumwambia ameshaingia kwa hiyo simu na ameona. Na wakati ameona amesema tu, "God, you know, Mungu unajua kwenye nilitoa hii gari, wewe ndio utaiprotect." So for me I believe that hii gari itarudi, hii gari itapatikana. And I said hii gari kuuziwa huyu mtu ni Mungu kurahisisha mambo ya Senior Dave kuweza kupata hii gari. Bahati mzuri, ile bahati mzuri iko ni ati hiyo gari iko na tracker, na the moment gari iko na tracker inaweza kumuonyesha mahali popote hiyo gari ipo. And also Senior Dave, I think kuna venye unaweza itumia kufunga ile gari. I think kuna kitu unaweza fanya ukaweza kufunga ile gari if kama uko na hizo namba. So guys, for me I'm believing in God. For me I'm waiting for God. Na najua Senior Dave hakuimba hii gari, alistruggle na ameishi kuambia Mungu, "Mungu usiwahi kubali nikarudi kwenye nilitoka. Mungu usiwahi kubali nikarudi kwa nduthi." That is the prayer that Senior Dave is always praying. And I think mmesikiza hata kwa hii maombi akiomba. Amesema Mungu, labda wenye wanachukua hii gari, ombi lao ni nirudi kwenye nilitoka. Wale watu hawajui ulitoka wapi, Senior. Ni shetani anataka kukurudisha nyuma, lakini sababu umegundua siri ya shetani ni maombi, ni kumkemea. That is the way utapata gari yako na hautawahi rudi mahali ulitoka. In fact, Mungu anakuja kukupeleka mbele. In fact, unakuja kununua gari ingine kubwa. Wale maadui waacho wakiuliza, huyu tukimjaribu hivi bado wanaendelea tu. Huyu tukijaribu kuua anafufuka akiwa amekufa. Huyu tukimpea hii sumu asikii. Hivyo ndivyo wataachwa wakiulizana. Wakibeba visu, wakifika pale ile kisu inashindwa kufanya kazi sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. So it's good to trust in the Lord. Hata wakati ni kungumu, just we mwamini Mungu. And just like I said, katika hiyo moto Mungu hatakubali ile moto ikuchome. Utapitia katikati ya hiyo moto na utarudi kutoka tena bila hata kuguzwa na moshi, sababu Mungu yu pamoja nawe. Watakujaribu, watajaribu na mali yako, watajaribu na kila kitu, lakini hawatakuweza. Wewe ng'ang'ana tu kwa hiyo moto tu, lakini mahali unaenda kutokelezea utakuwa umeng'aa, na najua utakuwa pia na nguvu mpya. Wao wamekung'ang'ana, wameng'ang'ana na wewe wameshindwa. Sasa wewe ndio unakuja kuwamaliza. So Senior Dave, mjipe nguvu. Hiyo spirit ya kuumwa na tumbo itaisha, itaisha sababu Mungu yupo. Anyway guys, I'm so much happy to see the strength with Senior Dave. Sababu venye ameanza, Senior Dave ni yeye ameomba almost one hour. Senior Dave mwenye anaombanga maneno mbili ananyamaza.
Leo ameomba almost one hour, ombi lenye unasikia liko na nguvu. So that is a Senior Dave tulikuwa tunangoja aamke kwa kile kitanda, na tuliomba akiamka pale aamke akiwa na nguvu mpya, na saizi tumeona nguvu mpya. So guys, I believe that Mungu atatembea na Senior na atampigania hadi mwisho, na Mungu atapigana na maadui zake, kama venye maandiko inasema, Mungu pigana na wanaopigana nami. Mungu pigana na wanaopigana nami. Hiyo ni maandiko, hakuna mtu mwenye alisema. So we hope wanaopigana na wewe Senior Dave, Mungu ndiye atapigana na wao, sio wewe. Mungu atakuwa tu anakupea ushindi. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.